Aliyoitoa mwaka 2017 2018 ya ujenzi wa kituo cha afya Ulowa katika jimbo la Ushetu. Naibu Waziri Silinde anaendelea kujibu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutekeleza ahadi mbalimbali zinazotolewa na viongozi wa kitaifa kote nchini, ikiwemo ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya ujenzi wa kituo cha afya katika jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka wa fedha 21/22 inaendelea na mpango wa kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati yenye uhitaji mkubwa nchini kote, ikiwemo kituo cha afya cha Ulowa.
Mheshimiwa Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi hii sasa ina miaka 6 na inaenda mwaka wa 7, na ahadi zote zinazotolewa na viongozi wetu wa kitaifa si kwamba wanatoa kwa sababu ya hali ilivyo ngumu katika majimbo yetu yaliyo mengi. Sasa ninavyojua ahadi za viongozi wa kitaifa ni sehemu ya maelekezo ya serikali. Na ahadi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hayati marehemu John Kwandikwa aliifuatilia sana, lakini utekelezaji wake mpaka leo haujafanyika. Je, ni nini kauli ya serikali juu ya ahadi hii? Na kwa nini serikali isitafute fedha za ziada kuhakikisha kituo cha afya hiki kinajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, majibu yanayoashiria ni lini jambo hili litatekelezeka, maana hata kuandikwa alikuwa ameahidiwa. Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichoeleza Mheshimiwa mbunge ni kwamba hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nieleze tu bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba moja ya mpango mkubwa wa serikali ambao ulikuwepo awali ni kuhakikisha kwamba zile tarafa zote nchini ambazo hazikuwa na vituo vya afya tulikuwa tunapeleka vituo vya afya, na ndio maana katika mwaka wa fedha huu unaokwenda kuisha serikali imepeleka fedha za ujenzi wa vituo vya afya 233 ikiwemo katika jimbo la Ushetu ambapo tumepeleka fedha awamu ya kwanza fedha za tozo milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho wao wamepeleka katika eneo jingine. Kwa hiyo katika eneo hili ambalo lipo katika ahadi ni baada ya kumaliza huu mkakati ambao tumeuainisha kumaliza tarafa zote nchini, basi na eneo lako tutaliweka katika kipaumbele kuhakikisha hii ahadi haichukui muda mrefu ili tuwasaidie wananchi wa kata ya Ulowa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Nimekuona Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza. Katika jimbo la Tabora mjini, wananchi kwa nguvu zao wamejitahidi sana kujenga vituo vya afya ambavyo vingi viko kwenye maboma, lakini wengine wamekusanya mawe na kujitolea nguvu zao. Sijui serikali ina mpango gani wa kusaidia kumalizika kwa hivi vituo vya afya ambavyo wananchi wametoa nguvu zao. Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali inatambua wananchi maeneo mbali mbali nchini ikiwemo Tabora mjini wameshiriki kwa nguvu zao kuchangia ujenzi wa vituo vya afya na maboma yako mengi, karibu kila mbunge hapa anaweza kuyaainisha. Kwa hiyo wakati wa sasa ulikuwa ni mpango wa kumaliza kuhakikisha kwamba halmashauri zote zinapata hospitali za wilaya, ambapo tulikuwa na halmashauri 28 hazikuwa na hospitali za halmashauri, ambapo mwaka huu wa fedha serikali imepeleka fedha. Mpango wa pili ilikuwa ni kumaliza tarafa zote nchini. Tulikuwa na tarafa 570, tarafa 200 karibu 33 zilikuwa hazina, ambapo serikali tumepeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa maeneo hayo. Kwa hiyo mpango wa tatu utakuwa sasa ni kwenda kumalizia katika yale maeneo ambayo wananchi wameweka nguvu zao. Kwa hiyo haya masuala ni yanakwenda kwa mipango na kwa muda. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inalitambua hilo na tutatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kusapoti wananchi nguvu zao walizozitoa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Tarafa ya Matamba kuna kituo cha afya cha Matamba kina takriban miaka 30. Hakina jengo la mama na mtoto na wala hakina jengo la mochwari. Huduma ya mochwari tunaenda kupata kwenye wilaya ya jirani inaitwa Chimala.
Sasa tulikuwa tunaomba ni lini serikali itatupatia fedha tuweze kujenga jengo la mama na mtoto, lakini eneo la kuhifadhia wenzetu kwa maana ya mochwari, kwa sababu ni umbali mrefu tunaenda kuhudumia kutoka kwa jirani.
Asante waheshimiwa wabunge, maswali yetu yatakuwa ni mafupi na Mheshimiwa Naibu Waziri ataendelea kujibu kwa ufupi zaidi ili kutoa fursa kwa wabunge wengi kuweza kuuliza maswali. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Ameainisha kwamba tarafa ya Matamba ina kituo cha afya lakini hakina huduma ya mochwari pamoja na mama na mtoto. Kwa alichoomba tu ni kwamba serikali lini tutapeleka fedha. Nimwambie tu kwamba tumelipokea ile ombi na tutaliweka katika mipango yetu ya baadaye ili tuhakikishe kwamba hizi huduma mbili ambazo ameziainisha Mheshimiwa mbunge zinapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Nimekuona Mheshimiwa Pareso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na mipango ambayo serikali imeainisha hapo ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini hakuna mpango wa wazi wa kuonyesha namna gani sasa tunajenga vituo vya afya lakini tunaajiri watumishi wa sekta afya, tukizingatia kwamba tuna upungufu wa takriban 50% ya watumishi wa afya kwenye sekta, watumishi wa afya kwenye sekta zetu za afya.
12 bado wawili tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Pareso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli serikali inajenga na moja ya mkakati ambao tulionao ni kuajiri, na hata katika mwaka huu wa fedha nafikiri kama sio wiki ijayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi atatangaza nafasi za ajira ambazo tutakwenda kuajiri katika maeneo haya ya afya pamoja na elimu.
Hivi
Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba serikali imejipanga kuajiri na waziri wa nchi atatangaza hilo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dr. Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Katika jimbo la Manyoni Mashariki tuna kituo cha afya cha Kintinku ambacho tayari serikali ilishajenga jengo la maabara, jengo ambacho tayari serikali ilishajenga jengo la maabara, jengo wanatupatia jengo la OPD. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, endapo kama utakuwa na majibu unaweza kujibu swali la nyongeza kutoka kwa Daktari Chaya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kituo cha afya cha Upuge ulijengwa mtambo mkubwa uliokusudiwa kutengeneza oksijeni kwa ajili ya kanda yote ya magharibi, lakini.
Kada mbalimbali katika wilaya ya Kakonko. Swali hilo linaendelea kujibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde.
TAMISEMI, naomba John Kamamba, mbunge wa jimbo la 2020-2021, serikali iliajiri watumishi wa kada za afya 2700.
Serikali pamoja na mpango mzuri wa serikali katika kupeleka watumishi katika maeneo mbalimbali hasa wilaya Kakonko, bado watumishi hawa wamekuwa wakihama kutokana na nyumba za watumishi katika maeneo hayo. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba watumishi hawa wa kada ya afya wanabaki katika maeneo hayo hasa kwa kujenga nyumba za watumishi hao? B, kutokana na changamoto hiyo, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kufuatana nami kwenda wilaya Kakonko ili hiki ambacho nakieleza kama changamoto aweze kuona na hatimaye kutafuta njia sahihi za kumaliza changamoto hii? Nashukuru Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Alois John Kamamba, mbunge wa jimbo la Buyungu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti ameainisha kwamba tunapeleka watumishi katika maeneo kama Buyungu, halmashauri ya Kakonko, lakini asilimia kubwa ya hawa watumishi wamekuwa wakihama. Kwa hiyo alichokuwa anaainisha Mheshimiwa mbunge ni kutaka serikali moja tujenge nyumba za watumishi ili watu wabaki, nafikiri kuongeza zile incentives kwa ajili ya watumishi wote. Lakini moja ya mkakati wa serikali sasa hivi ni kuhakikisha watumishi wote wapya tunaoajiri hawaruhusiwi kuhama katika maeneo yao walau sio chini ya miaka 3, na hiyo ni moja ya sehemu ya mikataba ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha mazingira kwa kutenga fedha ili kujenga nyumba za watumishi na kuongeza mahitaji mengine ambayo wanayahitaji. Lakini mimi swala la pili la kuenda Kakonko niko tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo nguvu ninayo na uwezo ninayo na tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, nimekuona Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makambako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa serikali ya awamu ya sita imefanya kazi nzuri ya kutuletea fedha kujenga vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Je, katika kituo cha afya cha Liamkena na hospitali iliyoko Mloa katika mji wa Makambako inafanya kazi na hudumia wagonjwa asubuhi mpaka jioni. Ni lini serikali italeta watumishi ili wawe kiweze kuhudumia masaa 24?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama una majibu kwa Mheshimiwa Sanga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Ambacho ameomba tu ni watumishi, na katika jibu la msingi nililolijibu awali ni kwamba serikali inatarajia kuajiri na tangazo la ajira litatolewa na waziri wa nchi, na nafikiri inawezekana ikawa kabla ya wiki ijayo. Kwa mara atakapolitoa ajira zitakavyoombwa, sehemu ya watumishi tutakaoajiri baadhi tutawapeleka katika eneo hilo ili kuweza kusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante, naamini mtawapeleka na Mufindi Kusini pia. Bado niko upande huu, nimekuona Mheshimiwa Lucy Sabu, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Simiyu.
Asante mwenyekiti, naomba niulize swali dogo la nyongeza. Je, serikali ni lini itapeleka mtaalamu wa meno katika hospitali ya Somanda wilaya ya Bariadi kwa kuwa aliyekuwepo amestaafu? Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, mtaalamu wa meno.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sabu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Anachohitaji ni mtaalamu wa meno, na ninaamini katika ajira tunapokuwa tunaajiri tunazingatia maeneo yenye upungufu. Kwa hiyo ninaamini pamoja na eneo analolitaja litakuwa katika hizo sehemu za ajira ambazo zitatangazwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Florent Kyombo, mbunge wa Nkenge.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi kubwa kwa serikali kwa ujenzi wa vituo vya afya unaoendelea sasa, vipo vituo vya afya ambavyo vimejengwa kipindi cha nyuma lakini mpaka sasa havina watumishi wa kada afya wa kutosha. Je, ni lini serikali sasa itapeleka watumishi hao ili wananchi wapate huduma inayostahili? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na swala la watumishi imerudia rudiwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri.
unaweza ukalijibu pia kwa jumla kwa ajili ya wabunge wote ili lisijirudie tena kwenye section hii.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kyombo, mbunge wa Nkenge kama ifuatavyo. Naomba nilijibu swali hili kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunatambua kwamba kuna changamoto ya uhaba wa watumishi katika kada ya afya, na moja ya mikakati ni pamoja na serikali kuajiri. Na katika mwaka huu wa fedha 2021 na 2022 serikali inatarajia kuajiri. Waziri wa Nchi atakapokuwa ametangaza ajira hizi, manake tutaainisha na kupeleka maeneo yale ambayo yana uhaba mkubwa wa watumishi kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaanza. Kwa hiyo hilo ndio jibu la msingi, na niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba tutazingatia maeneo yote ambayo hayana watumishi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante. Nimekuona Daktari Kimei.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru waziri kwa kuwa mwazi na kuwa mtu mzuri. Alitembelea Vunjo baada ya kuahidi hapa. Swali langu ni hivi, je, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya kufanya OPD, kuinua hadhi ya OPD Himo kuwa kituo cha afya kwa kutekeleza majengo matatu yanayohitajika pale pamoja na watumishi wanaohitajika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Kimei.
Wa watumishi na hasa kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama hapa kwa heshima kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba niwaarifu waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais na serikali yake wametambua tatizo hili la uhaba wa watumishi na hasa kwenye miradi ya sekta ya afya na sekta ya elimu. Na hivyo basi Mheshimiwa Rais ametoa kibali. Ahadi ya serikali kwa mwaka huu wa fedha ilikuwa tuajiri watumishi 44,000. Tayari serikali ilishakwisha kuajiri watumishi wapya Na watumishi wa ajira mbadala 12,000. Ninaomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais ameridhia na wiki ijayo nitatoa tangazo rasmi la ajira 32,000 na utaratibu wa ajira hizo na mgawanyo wake katika sekta ambazo zinaongoza kwa uhaba wa watumishi. Maelezo yote nitayatoa wiki ijayo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba kuhakikishia serikali ya awamu ya sita inajali tatizo la uhaba wa watumishi nchini.
Asante sana Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kauli hiyo ya serikali, kwa sababu ni changamoto kubwa sana watumishi. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde kwa majibu mazuri sana, asante sana. Unaweza kwenda kuketi sasa. Tunakwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ninamwita Mheshimiwa Regina Ndege Kwari, mbunge wa viti maalum kutoka Manyara, aulize swali lake.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuchimba mabwawa ya kuhifadhia maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo katika kila kijiji hapa nchini? Swali hilo linapatiwa majibu na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega.
Uvuvi, Abdallah Ulega, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa serikali ni kuhakikisha maeneo yenye mifugo mingi na yale yaliyoathirika na ukame mara kwa mara yanakuwa na miundombinu ya maji yakiwemo mabwawa kwa ajili ya maji ya mifugo. Katika kutekeleza mkakati huo, mwaka wa fedha 2021-2022 serikali imetenga bilioni 2.146 kwa ajili ya uchimbaji na ujenzi wa mabwawa au malambo na visima virefu vya maji kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha za kuchimba, kujenga na kukarabati mabwawa ama malambo na visima virefu kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, napenda kutoa wito kwa halmashauri za wilaya, wafugaji na wadau wengine kuchimba na kujenga malambo au mabwawa, visima virefu kwa ajili ya maji ya mifugo. Pia nahimiza wafugaji kuwa na vyanzo vyao binafsi vya maji kwa ajili ya mifugo yao.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu haya ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Bilioni 2 aliyosema kwenye majibu yake ya msingi ni ndogo sana kwa kutokana na swali lilivyoulizwa kila kijiji uchimbaji wa mabwawa. Je, serikali ina mpango gani sasa kuongeza bajeti ili maeneo haya anayosema yaweze kuchimbwa mabwawa? Swali la pili, tumeleta maombi Mbulu vijijini ya kuchimbiwa mabwawa katika vijiji vya Dirim, Heshkesh, Yaeda, Masieda na Endagi Chana. Na wewe naibu waziri unafahamu lini ndio tuchimbiwa mabwawa kama tulivyoomba?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Flatei Massay. La kwanza ni juu ya kuongezwa kwa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelipokea jambo hili na kwa kuwa sasa ndio tupo kwenye bunge la bajeti, namuomba Mheshimiwa Flatei Massay yeye na waheshimiwa wabunge wengine tusiwaishe shughuli, tusubiri, nina imani mambo mazuri yanakuja. Na jambo la pili ni hivi vijiji vyake alivyovitaja, naomba mimi na yeye tuzungumze mara baada ya hapa kuona namna ambavyo tunaweza kujipanga kwa ajili ya kutekeleza kile alichokiomba. Asante.
Asante. Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliwaahidi wananchi wa kijiji cha Kivingo kata ya Lunguza ambao wako pembezoni mwa hifadhi ya taifa Mkomazi kuwajengea bwawa kwa ajili ya shughuli za ufugaji, lakini kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia lambo kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Na Mamlaka ya Hifadhi Tanzania TANAPA ilikuwa imeanza huo mchakato. Sasa ni lini serikali itahakikisha kwamba bwawa hili linachimbwa na rambo kwa ajili ya mifugo linapatikana?
Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali zuri la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, juu ya ahadi iliyotolewa na shirika letu la TANAPA juu ya kujenga lambo katika kijiji cha Kizingo pembeni ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali tunafanya kazi kwa pamoja na TANAPA ni chombo chetu, naomba nimwahidi Mheshimiwa mbunge ya kwamba nitazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, tuwakumbushe TANAPA tuweze kuifanya kazi hii ya wananchi. Asante.
Asante. Mheshimiwa Boniface Getere, mbunge wa Bunda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Miezi michache iliyopita waziri wake alifika kwenye jimbo langu akaangalia hatari kubwa ya rambo la Salamakati ambalo liko tayari, yani liko kidogo sana kutoweka. Kutokana na mvua zilizonyesha, rambo lile lina hatari kubwa sana ya kubomoka lote. Waziri aliahidi mikakati ya dharura ya kuziba lile rambo kabla halijabomoka. Sasa ningeomba kupata majibu kwamba sasa mikakati hii ya kuziba rambo la Salama ambalo liko hatarini kubomoka, waziri na naibu waziri anaweza kunieleza nini sasa kuhusu namna gani anaweza kuenda kuhatarisha nani kuziba hilo lambo au kulijenga upya au kuliziba ile mitaro ambayo inataka kubomoka.
Asante, asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza tumepokea shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Getere, na la pili ni juu ya ukarabati wa hili lambo. Ninaomba nilichukue jambo hili na kwenda kulisukuma ili liweze kufanyika sawa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri.
Nimekuona Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa Kalenga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika bwawa la Mtera lililoko halmashauri ya Iringa vijijini kumekuwa kuna upungufu mkubwa wa samaki na hivyo kusini na masoko mengine. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kujenga mashamba darasa ya samaki hasa jimbo la Kalenga ili sasa tuweze kufundisha vijana wengi kufuga samaki na hivyo kufufua uchumi wa vijana kwa namna hiyo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa Kalenga, juu ya mashamba darasa ya samaki kama ifuatavyo, ya kufugia samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo program ambayo itakwenda katika baadhi ya halmashauri zetu, na yawezekana kabisa moja ya halmashauri itakayofaidika na programu hii ya mashamba darasa ya samaki ikawa ni halmashauri ya Kalenga. Kwa hivyo naomba nilichukue jambo hili la Mheshimiwa mbunge ili tuweze kulifanyia kazi na wananchi wa Kalenga waweze kufaidika.
Mheshimiwa Yahaya Masare, mbunge wa Itigi, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliahidi bwawa la Muhanga katika halmashauri ya Itigi na wakaanza ujenzi, lakini ikasimama. Je, waziri yuko tayari kwenda na mimi kuona utekelezaji wa ahadi hii nzuri ya serikali ili wananchi waone, aweze kusukuma kumaliziwe lile lambo ambalo linajengwa pale Muhanga?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri ninaomba nimhakikishie kakaangu Mheshimiwa Masare niko tayari kwenda Itigi.
Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sasa namuita Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Serikali ina kauli gani juu ya ushuru mkubwa wa bidhaa ya ngozi unaotozwa bandarini na vikwazo vya kusafirisha bidhaa hiyo nje ya nchi? Naibu Waziri Ulega anaendelea kutoa majibu.
Kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango vya ushuru wa kusafirisha ngozi ghafi na ngozi iliyosindikwa Kiwango cha kati kwa maana ya wet blue nje ya nchi ni makubaliano ya nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokubaliana kuainisha viwango vya ushuru kwa lengo la kuhakikisha viwanda vya ndani vinapata malighafi ya kutosha na kuzalisha bidhaa za ngozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushuru wa kusafirisha ngozi ghafi nje ya nchi kwa maana ya export levy ni 80% ya mzigo ukiwa bandarini kwa maana FOB au dola za Kimarekani 0.52 kwa kilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ngozi zilizosindikwa kwa kiwango cha kati kwa maana ya wet blue zinatozwa ushuru wa 10% ya FOB ili kutoa motisha kwa wasindikaji. Ngozi zilizosindikwa hadi kufikia hatua ya mwisho kwa maana ya finished leather hazitozwi ushuru wowote ule, ni 0%. Jitihada hizo zimesaidia kuvutia uwekezaji katika viwanda vya kusindika ngozi. Mwenyekiti, hakuna vikwazo vyovyote katika kusafirisha zao la ngozi kwa kuwa takwimu zinaonyesha kiwango cha usafirishaji wa ngozi ghafi kimeendelea kupanda kutoka kilo 513,201 mwaka 2015-16 hadi kufikia kilo 7,370,533 mwaka 2020-2021.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Kwa kuwa majibu ya waziri yanakiri kwamba ushuru mkubwa ulilenga kulinda viwanda vya ndani na ni 80% ya thamani ya mzigo ukiwa bandarini. Sasa kuna ushahidi ulio dhahiri kwamba viwanda vya ndani vilivyokuwa vikilindwa vingi vimekufa, na kuna kiwanda cha Himo ambacho na chenyewe kiko hai, lakini ngozi inayohitajika ni ya kilogramu 12 ambayo inapatikana Bukoba. Sasa swali langu kwa serikali, wafanyabiashara wa ngozi wamekwama, ushuru mkubwa, wamekwama, viwanda vya ndani vimekufa, serikali haipati mapato ya kutosha. Sasa je, kwa kuzingatia kwamba hata nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki linapokuja swala la maslahi ya ndani na yenyewe wala haitekelezi makubaliano yenu, kwa nini serikali isifanye tathmini upya kuangalia uamuzi wake ili kulinda wafanyabiashara wa ndani wa ngozi na kulinda nchi? Hilo swali langu la kwanza. Kwa makubaliano ya jumuiya tusitumie kama kigezo, maana kuna ushahidi yanakiukwa na kwa nini tusijatathmini kwa maslahi ya nchi?
Uliza swali la pili, uliza swali la nyongeza.
Hilo la kwanza. La pili, tunaingia mwaka mpya wa fedha. Tunaamini Wizara ya Mifugo chini yenu mawaziri, ukiwemo kijana makini, hivi bado hamjafikiria mwaka huu wa kikodi kuangalia hili eneo muhimu? Kwa sababu ni dhahiri shahiri kwamba kuna ngozi zinaoza huko mtaani kwa maelfu. Hamjaangalia hili eneo ili msaidie nchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Halima James Mdee kama ifuatavyo. La kwanza ni juu ya tathmini serikali kutazama kulingana na hali halisi ya biashara ya ngozi. Nimelipokea jambo lake hili la kusema tufanye tathmini, ni jambo jema, lakini pia vile vile ni mshukuru, amekiri na ndio ukweli wenyewe kwamba tumeweka viwango hivi vya kikodi ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwa lengo la kulinda viwanda vyetu vya ndani, na hii 80% tuliyoiweka imewekwa makusudi kwa ajili ya kudiscourage kutoa Ngozi ikiwa ghafi kwenda nje ya mipaka ya taifa letu ili kulinda ajira na kupata kipato zaidi. Lakini niseme ukweli, bado ngozi nyingi inakwenda nje ikiwa ghafi, pamoja na ushuru huo mkubwa, inakwenda Nigeria, inakwenda Ghana, ambako huku wanaitumia kama chakula. Kwa hivyo hili lifahamike. Na hii ngozi unaosema kwamba iko nje vijijini inaharibika, inawezekana, lakini kwa uhitaji wa ngozi wa sasa jambo la ngozi kuharibika ni kiasi kidogo sana. Yawezekana wahitaji wanaohitaji hizi ngozi hawajaweza kuvifikia vile vijiji ambavyo vina hiyo ngozi inayoharibika. Lakini niseme tu kwamba tutaimarisha sasa mfumo wetu ili hata ile iliyoko kule vijijini iweze kupatikana. Na mwisho, umezungumza juu ya maboresho ya kikodi. Hili jambo pia vile vile nimelichukua kwa ajili ya kuweza kuangalia maslahi mapana ya sekta hii ya ngozi.
Asante. Tunakushukuru kwa majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa unaweza kwenda kuketi. Haya, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Namuita Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi aulize swali lake.
Mbunge wa Ukerewe Joseph Mkundi anauliza ni nini mkakati wa serikali kukifanyia ukarabati kituo cha polisi cha Nansio? Swali hilo linajibiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uchakavu wa kituo cha polisi Nansio kilichopo Ukerewe. Tathmini kwa ajili ya ukarabati imeshafanyika mwaka huu wa 2020-2022 na kubaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 68 zinahitajika ili kugharamia ubadilishaji wa paa, dari, mfumo wa maji na maji taka pamoja na kuziba nyufa, kurekebisha sakafu pamoja na kupaka rangi. Ukarabati huu utafanyika kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii kutoa pole kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya Ukerewe kwa msiba wa askari uliopatikana jana. Nina maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza, kwa kuwa tathmini tayari imekwisha fanyika, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu iliyoko pale hasa mifumo ya maji safi na maji taka pamoja na mapaa ya kituo chenyewe na nyumba za watumishi ni mbovu sana. Sasa serikali haioni sababu kuchukua jambo hili kama la dharura na ikaifanyia kazi kwa haraka kadri inavyowezekana ili kujenga mazingira mazuri ya utendaji kwa watumishi wetu pale. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri haoni sababu, ninamwomba ikiwezekana twende naye pale ili aangalie mazingira kwa uhalisia, tuweze kujadiliana, tuone namna njema ya kuboresha mazingira ya utendaji kwa watumishi wetu wa Ukerewe. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza alikuwa anaomba tuchukue jambo hili kama dharura. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mheshimiwa mbunge anakifahamu vizuri kituo hiki, naomba nikubaliane naye kwamba tunalichukulia jambo kama la dharura. Kwa hiyo nitatoa maelekezo kufuatilia kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili yale mambo ya dharura tuweze kuyafanyia kazi. Lakini la pili, kuhusu swala la mimi kwenda kwenye jimbo lake, hilo halina tatizo. Tutapanga ratiba baada ya bunge hili kumalizika ili tuweze kwenda kutembelea jimbo lake kuona wenyewe jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana kutatua changamoto za kidharura ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza.
Mheshimiwa Idi Kassim, mbunge wa Msalala, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na ukosefu wa amani katika baadhi ya maeneo hasa katika kata ya Ngaya na kata ya Bulige na kupelekea wananchi sasa kuweza kushirikiana na mbunge wao ambaye ni mimi kujenga kituo cha polisi na sasa kimefikia kwenye hatua ya lenta. Sasa swali langu ni lini Mheshimiwa Waziri utafika kuja kuweka jiwe la msingi sambamba na kutenga fedha kuja kumalizia kituo cha polisi hicho? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa swali lako fupi, Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Idi mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge na wananchi wake kwa kujitolea kujenga kituo hiki, na kama ambavyo nilikuwa nimejibu jana, kwa zile jitihada ambazo zimeanzishwa na wananchi tutajitahidi kuziendeleza. Tuna mfuko wetu wa tuzo na tozo, japokuwa hauwezi kukidhi maeneo yote, lakini tutajitahidi kuangalia tutakachoweza kufanya ili tuongeze jitihada hizi ambazo Mheshimiwa mbunge na wananchi wake wamezifikia. Na mimi nitakuwa tayari kwenda kuweka jiwe la msingi wakati wote ambapo Mheshimiwa mbunge mimi na yeye tutashauriana muda mwafaka kuweza kufanya kazi hiyo.
Asante Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa miaka 20 sasa wilaya ya Kilolo haina makao makuu ya polisi na wala kwenye wilaya penyewe hakuna kituo cha polisi. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi za viongozi mbalimbali kujenga makao makuu ya polisi katika wilaya ya Kilolo kwenye mji wa Kilolo?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba Mheshimiwa kwenye jimbo lake la Kilolo, kama ambavyo wilaya kadhaa zimekuwa zina ukosefu wa vituo vya polisi vya wilaya, na hii ni moja katika mambo ambayo jana niliyazungumza. Tuna mikakati ya kiserikali ya kijumla ya kukabiliana na tatizo hili. Hivyo nimuombe Mheshimiwa mbunge avute subira, lakini swala hili tumelichukua kwa uzito wake.
Asante Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Msitu wa Rubya umetoa milioni 50 kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi milika pamoja na nyumba za maaskari.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, alisema kitu gani?
Hebu rudia swali lako Mheshimiwa Matondo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali. Msitu wa Rubya katika wilaya ya Ukerewe umetoa milioni 50 kujenga kituo cha polisi pale Rubya. Je, serikali ipo tayari kuongezea fedha ili kituo hicho kiweze kukamilika pamoja na nyumba za maaskari?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli fedha hizo zimetolewa, lakini mpaka sasa taarifa ambazo nilizokuwa nazo ni kwamba kazi hizi zinaendelea vizuri na hakujaonekana dalili za kushindwa kukamilika, wala wafadhili hawajaonyesha dalili ya kushindwa kuendelea kukamilisha kituo hiki. Kwa naomba tuwape muda wakamilishe, tuone wanafikia wapi. Kama kutatokezea changamoto baadaye, basi tutaangalia namna gani ya kuweza kuikabili.
Asante Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha Bunda kituo cha polisi cha wilaya Bunda ni chakavu sana, na Mheshimiwa Waziri unakijua, umefika pale na kinahudumia majimbo matatu, Mwibara, Bunda mjini na Bunda. Ni lini utakikarabati kituo hicho ili kiendane na hadhi ya wilaya?
Asante Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha Bunda kiko chakavu, na binafsi ninakumbuka niliwahi kutembelea kituo hiki na hata Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili naye vile vile alinikumbushia juu ya changamoto, ukubwa wa changamoto hii. Hivyo basi nimhakikishie Mheshimiwa Mheshimiwa Esther Bulaya kwamba tunafahamu na pale ambapo hali ya kibajeti itakapokaa vizuri basi tutakifanyia kazi kitu hichi.
Asante Mheshimiwa Jenjeri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kata ya Kirungule jimbo la Mbagala, wananchi wamejenga kituo cha polisi kwa nguvu zao, lakini sasa ni mwaka wa tatu. Serikali ya Je, ni lini mtaleta watumishi kituo hicho kifanye kazi?
Majibu Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli kituo hiki vile vile mimi nakifahamu. Nakumbuka wakati ambapo tunaanza jitihada za kujenga kituo hiki tulishiriki kufanya harambee, na niwapongeze sana wananchi walioshiriki, lakini niwahakikishie kwamba juhudi hizo za wananchi hazitapotea bure. Kwa vitu vyote ambavyo wananchi wametoa nguvu zao, basi serikali tutaangalia kadri itakavyowezekana, hali itakaporuhusu tuweze kuvikamilisha.
Asante, nimekuona Mheshimiwa Chikokota, mbunge wa Nanyamba.
Hatufungi na
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Ningependa kuuliza kwamba serikali ina mpango gani wa kujenga kituo cha polisi Nanyamba, kwa sababu sasa hivi Nanyamba ni makao makuu ya halmashauri ya mji wa Nanyamba, lakini kuna changamoto za kiulinzi kule mpakani. Nakushukuru.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kuna changamoto ya sauti kidogo. Anaweza karudia? Samahani.
Mheshimiwa Chikokota, hebu uliza swali lako vizuri. Chikota. Mheshimiwa Chikota sasa.
Chikota. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa, Mheshimiwa mbunge wa Nanyamba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuuliza serikali ina mpango gani wa kujenga kituo cha polisi Nanyamba, kwa sababu kilichopo sasa hivi ni kidogo, lakini pia kule mpakani sasa hivi kuna changamoto ya kiulinzi, na sasa hivi Nanyamba ni makao makuu ya halmashauri ya mji wa Nanyamba.
Mheshimiwa Waziri, kama una majibu ama kama utahitaji details pia una nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chikota, mbunge wa Nanyamba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mpango wa kujenga vituo vikubwa zaidi, kukarabati, kujenga vipya, kujenga maeneo ambayo hamna. Lakini mambo haya hatuwezi kuyakamilisha wakati mmoja. Na ndio maana hata ukiangalia bajeti inayokuja mwaka huu tunatarajia kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya polisi Mtwara. Kwa hiyo mnaona jitihada za serikali kwamba tunakwenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa hata makao makuu ya Mtwara hayapo, tunataka kujenga, ina maana hata changamoto za wilaya na zenyewe tutazifanyia kazi hatua kwa hatua. Kwa hiyo nimuombe avute subira.
Asante, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Sasa namuita Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik aulize swali lake.
Mbunge wa viti maalum Fatma Taufik anauliza kuna wahanga wangapi wa vitendo vya ukatili nchini kuanzia mwaka 2019 hadi 2022? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na anatoa majibu Waziri Hamadi Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za matukio ya vitendo vya ukatili nchini vilivyoripotiwa kwenye vituo vya polisi kuanzia mwaka 2019 hadi Machi 2022 ni 19,726, kulawiti ni 3,260, ambao kati ya hao wanaume ni 3,077, wanawake 183. Kuunguzwa kwa moto ni 198, kati ya hao wanaume 73 na wanawake 125. Kutupa watoto wachanga ni 443, kati yao wanaume 177 na wanawake 266. Kipigo ni 4211, ambao kati ya hao wanaume 16 na wanawake ni 4195. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani ni 21,063 na watuhumiwa ambao wamehukumiwa ni 14,278 na mashauri mengine yako kwenye hatua mbalimbali za upelelezi pamoja na mahakamani. Aidha, serikali inaendelea kuiasi jamii Kutumia vema taasisi za familia, kaya, jumuiya za kidini kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa ili kudhibiti vitendo vya ukatili katika jamii.
Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa idadi kubwa ya waathirika ya ukatili ni wanawake na watoto, je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia idadi kubwa ya takwimu tunazoletewa hapa ili kupunguza ukatili huu? Swali langu la pili, pamoja na kuwa serikali imetoa taarifa kuwa wanaume 3077 ndio waliofanyiwa ukatili wa kulawitiwa, sina shaka idadi kubwa itakuwa ni watoto wa kiume. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwalinda watoto wa kiume ili kusudi wasifanyiwe ukatili?
Asante sana Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik kwa swali hili la nyongeza. Sasa Mheshimiwa Waziri unaweza kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la takwimu linaweza kuonekana kwamba ni nyingi kwa sababu ya jitihada ambazo serikali imechukua kupitia Jeshi la Polisi la kuanzisha dawati la kijinsia, ambapo hapo zamani ilikuwa watu wengi wanapata shida au wanaona aibu kuripoti matukio kama haya kwenye makaunta ya polisi. Sasa kupitia uanzishaji wa dawati hili watu wengi zaidi wamekuwa wakijitokeza na kutoa taarifa, na hivyo basi kufanya sasa yale matukio ambayo yalikuwa hayaripotiwi zamani sasa inaweza kutambulika. Lakini kuhusiana na suala la mikakati ya kuwalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kuwalinda watoto wetu si jukumu la serikali peke yake. Hili ni suala la kila mmoja wetu, tukianzia wazazi. Kwa hiyo niseme, wakati serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya ulinzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba inachukua hatua kali kwa wale wote ambao wanahusika na vitendo vya kudhalilisha watoto wetu, tunaomba sana wazazi na wenyewe wachukue majukumu yao ipasavyo, kwa maana ya kuangalia, kuhakikisha wanafuatilia nyendo za watoto wao na kuhakikisha kwamba wanawalinda na kuwasimamia.
Mheshimiwa Tuza Malapa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukatili vimezidi kuongezeka, kila siku tunasikia matukio mbalimbali, na kwa kuwa adhabu mbalimbali zinatolewa, lakini vitendo vinazidi kuongezeka. Je, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka wa kureview hizi adhabu ili ziwe kali zaidi, watu wasiendelee kufanya hivi vitendo vya ukatili?
Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tuza Mwalapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa wazo zuri, nadhani ni jambo la kulichukua na kulitafakari na kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na mauaji na vipigo vingi sana kisa wivu wa kimapenzi. Serikali inachukua jukumu gani la kuhakikisha wale wanaofanya vitendo hivyo wanachukuliwa hatua kali na za haraka ili mambo haya yasiendelee kutokea katika jamii ya Kitanzania? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli yametokea matukio ya mauaji yenye vyanzo mbalimbali ikiwemo chanzo ambacho amekizungumza Mheshimiwa mbunge, na Mheshimiwa mbunge anasema kwamba adhabu hizo hazijasaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge, ni labda nieleze tu kwa ufupi kwamba ukiangalia katika kipindi cha mwezi wa Januari mpaka Februari tulishuhudia matukio mengi sana ya mauaji, Ya vyanzo mbalimbali vya kijamii, ikiwemo vyanzo hivyo vya mapenzi, ushirikina, ulevi uliokithiri, kugombania mali, urithi na kadhalika. Na tulichukua hatua ya kuunda tume, na tume imefanya kazi yake vizuri, ikatuletea mapendekezo mengi. Lakini katika mambo makubwa na ya msingi ambayo nimetaka nilizungumze hapa ni kwa mbali ya kuchukua hatua, lakini jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio kama haya yasijitokeze. Kwa hiyo kupitia taarifa ambayo tumepewa na tume, kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua za kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Moja katika hatua muhimu sana ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo katika ngazi za kata. Kwa upande wa jeshi la polisi, mtakumbuka hivi karibuni walihitimu askari zaidi ya 4200 na kitu. Hao wote tumewapeleka kwenye kata kuhakikisha kwamba kwenye kata tuna askari wa kutosha ambao wana weledi wa kusimamia masuala ya usalama katika ngazi husika kwa kushirikiana na kamati za ulinzi za kata pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mbali ya kuchukua hatua, lakini jitihada kubwa vile vile tunazielekeza katika kudhibiti matukio kama haya yasiweze kujitokeza.
Asante. Sasa ninamwita Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, aulize swali lake.
Ni sheria gani inasimamia orodha ya wanaostahili kutumia ving'ora na vimulimuli kwa misafara ya viongozi na wananchi wa kawaida? Swali hilo bado linaelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na linajibiwa na Waziri Hamadi Masauni.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sheria ya Usalama Barabarani sura namba 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002 ndio sheria ambayo inasimamia matumizi ya ving'ora na vimulimuli barabarani. Kifungu cha 39B kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria kinaeleza matumizi ya ving'ora na vimulimuli barabarani, ambayo ni kutoa ishara kwa watumiaji wengine wa barabara kuchukua tahadhari kuwa kuna dharura. Kifungu cha 54 kifungu kidogo cha kwanza hadi cha 5 kinaeleza utaratibu wa mazingira ya matumizi ya ving'ora na vimulimuli. Magari yanayostahili kutumia ving'ora na vimulimuli kwa mujibu wa sheria ni magari ya polisi, zimamoto, magari ya wagonjwa, magari ya vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na magari yaliyopata kibali maalum kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kutangazwa katika gazeti la serikali.
Mheshimiwa Jerry Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nishukuru serikali kwa majibu mazuri na kwa operation inayoendelea, maana Dar es Salaam tulikuwa kila ukikaa unasikia krrr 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 nyuma ya gari yako, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kupitia kifungu cha 54 cha sheria sura ya 168 ya usalama barabarani, je, waziri ameshatoa vibali vingapi mpaka sasa vya utumiaji wa ving'ora ukiondoa magari yaliyoorodheshwa? Lakini swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kufanya marekebisho ya sheria hii ambayo ni ya muda mrefu ili kuweza kutoa adhabu stahiki kwa watu wanaovunja sheria hii, lakini vile vile kuweza kuona namna ya kuongeza viongozi wenye kustahili heshima hii na kuweza kuondolea taharuki wananchi?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Jerry Silaa. La pili, kuhusu mabadiliko ya sheria, tuna mchakato ambao unaendelea wa mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mchakato huu hatima yake ni hapa bungeni, basi Mheshimiwa mbunge naomba hoja zake aziandae vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba mchakato huu utakapofika bungeni aweze kusaidia kutoa hoja za kuongeza yale ambayo anahisi yanafaa katika marekebisho hayo ya sheria itakapokuja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni kwa majibu mazuri. Sasa tunakwenda Wizara ya Afya. Namuita Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, aulize swali lake.
Mbunge wa Mikumi Dennis Lazaro Londo anauliza kuna wataalamu wangapi wa huduma za utengamao na mazoezi ya viungo katika mkoa wa Morogoro. Swali hilo linaelekezwa katika Wizara ya Afya na linapatiwa majibu na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Morogoro una jumla wataalamu 15 kati ya 30 wanaohitajika wa huduma za utengamao na mazoezi ya viungo, ambapo Kilosa kuna mtaalamu mmoja, hospitali ya rufaa Morogoro kuna wataalamu wanne, Mvomero mtaalamu mmoja, Ifakara hospitali wanne na Mzinga hospitali wataalamu watano. Aidha, wataalamu 9 wa huduma za utengamao wameombewa kibali cha ajira katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Umbali wa kutoka Morogoro mjini mpaka Mikumi ni kilomita 120 na kutoka Mikumi mpaka Iringa ni kilomita 190. Kuna ajali nyingi sana ambazo zinatokea katika kipande hiki na wanategemea sana huduma katika kituo cha afya na hospitali ya Mtakatifu Kizito pale Mikumi. Swali langu, serikali haioni umuhimu wa kupeleka wataalamu wa huduma ya utengamao na physiotherapy pale Mikumi? Je, serikali haioni wakati umefika sasa kuokoa maisha ya Watanzania wengi kuanzisha Center of Excellence ya wataalamu wa mifupa kwa ajili ya kujifunza pale Mikumi? Naomba kuwasilisha.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Maswali yake mawili, moja la kuongeza wataalamu. Moja, kwenye eneo la kuongeza wataalamu, swala tu sio kuongeza wataalamu, lakini ni kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini uchukuzi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza mambo ambayo yanapelekea ajali zitokee kwenye maeneo hayo, lakini kuhamasisha elimu ya magonjwa yasiyoambukiza ili kupunguza idadi ya watu hao. Lakini nakubaliana na yeye kwamba mkoa wa Morogoro ukiangalia wanahitajika wataalam 30 na kwa mwaka huu wanaenda kuongezwa 9. Maana yake katika hawa 9 tutaona ni namna gani tunaweza kuhakikisha tunaongeza wataalamu kwenye eneo ambalo yeye amelitaja, lakini kuangalia vizuri zaidi data zilizotumika kuamua wanahitajika mkoa wa Morogoro hawa 30, kuangalia kama ilitumika data za wakati gani, ili kama kunahitajika kuongeza basi tuwaongeze. Lakini swala lingine la wataalamu wa mifupa na vitu vingine, tunaenda kufikiria kwenye ajira ambazo amesema Mheshimiwa Waziri wa Utumishi 32,000, basi tutaenda kulizingatia eneo hilo wakati tukipata hivyo vibali. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Tadayo Joseph, mbunge wa Mwanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa kuwa huduma ya utengemao na mazoezi ya viungo ni muhimu sana kwa wagonjwa wanaopata matatizo yanayohusika na viungo, na kwa kuwa wilaya nzima ya Mwanga kuanzia hospitali ya wilaya mpaka vituo vyake vya afya hatuna mtaalamu hata mmoja wa huduma hiyo. Je, serikali inatoa kauli gani juu ya kutupatia physiotherapist wilaya ya Mwanga, hasa ukizingatia ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Utumishi juu ya ajira lukuki zinazokuja kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya afya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuwapigania wananchi wa Mwanga, lakini yeye mwenyewe anajua sasa rais wetu amepeleka fedha pale Mwanga kwa ajili ya kujenga idara ya dharura na ujenzi unaendelea. Wakati ujenzi unakamilika na kuweka vifaa na ajira 32,000 ambazo zimetokea, hayo mambo yatakwenda kuzingatiwa kuhakikisha tunapomaliza huduma ya magonjwa ya dharura na wataalamu wa aina hiyo uliyoyasema wanakuwepo vile vile kwenye eneo hilo.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya mji wa Tarime inahudumia zaidi Ya wananchi wa wilaya tatu na imekuwa ina uhaba wa watumishi wa afya wakiwemo wataalamu wa utengemao na mazoezi ya viungo. Je, ni lini sasa serikali itatuletea wataalamu hawa wa utengemao na mazoezi ya viungo?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, lakini nitamwomba Mheshimiwa mbunge, mimi na yeye tutashirikiana kuangalia kwa maana ya data za wilaya hizo na sehemu hizo. Kwanza kwa sababu amesema hospitali inatumiwa na wilaya tatu, tutaangalia kuona tatizo liko wapi, kwamba moja, kama kuna maeneo ambayo inaweza ikafanyika kwenye wilaya pekee ipelekwe husika, wapelekwe kwenye wilaya husika, lakini kwenye ajira ambazo zinakwenda kutokea tutaenda kuzingatia kwa kuangalia data za eneo husika, na utumishi watakapotuletea kibali hayo yatazingatiwa.
Asante. Mheshimiwa Judith Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga sio tu kwamba haina daktari hata mmoja wa masuala ya viungo, lakini haina daktari hata mmoja wa macho, meno, radiolojia na anesthesia. Serikali inatuahidi nini katika kupata wataalamu hawa?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mbunge nampongeza sana jinsi ambavyo amekuwa na mchango mzuri sana hasa kwenye eneo la lishe. Lakini nimwambie majibu ni yale yale kwamba kwenye ajira 32,000 pia tutachukua kwa kushirikiana na yeye, lakini tutawauliza wataalamu wa eneo husika kwa kuangalia lodi ya wagonjwa wanaohitaji huduma ya mtengamao kwenye eneo alilolitaja, ili tuweze kuamua mapema na kupeleka mahitaji utumishi ili kuweza kupata hawa wataalamu ambao mheshimiwa anayataja.
Mheshimiwa Tabasamu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kuuliza swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, ulikuja Sengerema nikakualikia mkutano mkubwa sana na ukaahidi katika kituo cha Busisi kukipa vifaa. Leo mwaka unakwisha, unaandalia kitu gani huko jimboni kwangu? Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwanza ni mjibu kakaangu Mheshimiwa Tabasamu, ni kweli nimekwenda kwenye eneo husika, lakini tulifanya pamoja naye mkutano wa wananchi na tuliahidi mbele ya wananchi, lakini nikuhakikishie mheshimiwa, kwa kushirikiana na wenzangu wa TAMISEMI tayari kituo cha afya cha Busisi kiko kwenye maombi ya dharura ambayo sasa yanaenda kutekelezwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa kweli tayari imeshaingizwa kwenye mpango na fedha zinaenda kupelekwa kwa ajili ya kufanya kazi tuliyokubaliana siku ile kwenye mkutano.
Asante, tunashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya. Sasa namuita Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mbunge wa viti maalum Paulina Nahato anauliza ni lini serikali itatoa vibali kwa vyuo vikuu vyenye upungufu wa wahadhiri ili viweze kuajiri wahadhiri wapya. Swali hilo linakwenda kupatiwa majibu na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto ya upungufu wa wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitoa vibali vya ajira kila mwaka, ambapo katika mwaka wa fedha 2018/19 hadi 2020/21 serikali ilitoa vibali vya nafasi za ajira mpya za wakufunzi na wahadhiri wasaidizi 333 katika vyuo vikuu vya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa wahadhiri vyuoni, wizara yangu inaendelea na jitihada za kuomba vibali vya ajira vya wahadhiri kutoka wizara yenye dhamana na utumishi wa umma na utawala bora. Sambamba na hilo, pia upo utaratibu wa kuwahamisha watumishi wenye sifa kutoka taasisi mbalimbali za serikali kwenda vyuo vikuu na kuwajengea uwezo, ikiwa ni pamoja na kuwasomesha kozi za muda mfupi na mrefu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Paulina Nahato, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Namshukuru Waziri kwa majibu mazuri, lakini naomba kumuuliza maswali mawili. Tunafahamu serikali inaenda kutekeleza mradi wa Higher Education for Economic Transformation HEET. Sasa namuuliza swali, je, mradi huo unatarajia kusomesha wahadhiri wangapi? Swali la kwanza. Swali la pili, je, serikali inatuhakikishia kuwa mradi huu wa HEET utapunguza uhaba wa wahadhiri katika vyuo vyetu vikuu kwa kiasi gani? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza.